Dozen Selection.
Nimekutana na comment za mashabiki wakilalamika kuhusiana na lebo ya Kings Music Record, lebo ya Alikiba. Kwenye page ya Instagram ya Kings, lakini pia na page ya Alikiba. Sasa hivi kuna promotion ambazo zinaendelea kwa msanii Vanilla aweze kufika mbali zaidi, au sio bana? Lakini kwenye page ya kwanza ya Kings imeweza kucheki baada ya kuweza kuposti ngoma ya Vanilla ikiwa trending namba 16, lakini pia na views 70,000. Sasa mashabiki design kama wameweka lawama nyingi sana kwa lebo ya Kings Music, au sio bana? Lakini pia nikienda kwenye page ya Ali, na yeye pia alikuwa ameweza kumposti Vanilla, lakini comment za watu ni vile vile zinaendana. Mimi nimeamua nikusogezea hizi comment za mashabiki ambazo zinaenda kwa Alikiba, lakini pia na Kings Music. Wanavyoongea mashabiki design kama hawakubali vile ambavyo promotion ya kwa Vanilla inavyoenda. Mshikaji wa kwanza anasema kwamba hata laki sio poa, mnaofanyaga hawa vijana wanastahili milioni 1 kwenda mbele. Yami wa Nandy kutoka juzi tu anaikimbiza milioni. Mshikaji mwingine anaitwa Fiston anasema Kings Music mmezubaa sana. Nandy kasajili msanii juzi tu ila kawazidi nyie ambao mpo tokea 2018. Mshikaji mwingine pia anasema anaitwa Baraka, anasema tatizo video mpya, ujumbe wa zamani. Muwe mnatoa audio pamoja na video, mtu anakuwa na shauku ya kutazama mara nyingi zaidi. Na hapa unakuta tulishasikiliza sana audio, kwa video ukitazama mara mbili ina kinai. Toeni zote kwa pamoja. Mshikaji mwingine akasema bado sana Alikiba avunje lebo tu. Hii comment ya mshikaji kwamba Alikiba avunje lebo, basi kafika mbali zaidi. Mshikaji mwingine pia anasema kwamba sasa mzee unapitwa hata na Nandy kwa kufanya promotion ya wasanii wako wakati wanafanya muziki mzuri, au sio bana? Mshikaji mwingine pia anaitwa Moro anasema wewe ndio Mondi kakuibia melody, akicomment kuhusiana na Vanilla baada ya kuleta historia kwamba akizungumza kwamba Mondi kamwibia melody yake kwenye ngoma yake, au sio bana? Mshikaji mwingine anaitwa Jose Love OG anasema nyimbo kali, video ya ki underground. Mwingine pia anaitwa Shamtemo anasema ngoma kali ila promo zero. Mshikaji mwingine anaitwa King Valentino anasema haitoboi, trust me. Comment ya mwisho anasema hivi kutoka kwa Aisha, anasema sema nyie watu hamjui kupromote wasanii wenu, kashazidiwa na msanii mpya wa Nandy. So unajua umeweza kuelewa vizuri kabisa haya malalamiko ya mashabiki ambao wameweza kucomment kwenye page ya Alikiba lakini pia na page ya Kings Music kwamba promotion yao ni ndogo sana kwa Vanilla kuweza kupromote, wakijaribu kufananisha na vile ambavyo Nandy katoa msanii wake juzi na sasa hivi ana views milioni 1 ya ngoma yake ambayo namchukia. Wana mind kina manoma yani, uso bana. Wewe pia una comment gani kuhusiana na promotion ambazo anafanya Kings Music? Imeonyesha mashabiki wamechukizwa na kwamba Kings anafanya promotion ya kawaida sana, hajui kupromote wasanii wake Alikiba na issue zingine kama zile pale. Nipe comment yako sahihi kupitia Get to Know Dozen Selection, alafu utakuwa umetisha kina manoma. Mimi ni JP Mchizi Kichizi. Nicheki Instagram kama Mchizi Kichizi.